Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Maisha Yangu Ndani ya Kaburi, iliyoandikwa na mtunzi Hansi Marcelin. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya tatu tulipoishia, Rehema alikuwa lodge na Bwana Dickson, lakini ghafla Dickson alionekana kushtuka na kumuuliza Rehema kwamba yeye ni nani. Karibu sana katika sehemu hii ya 4, na kujuze tu kwamba kama utaona mwendelezo unachelewa hapa YouTube, basi unaweza kupata mwendelezo wa simulizi hii kwenye application inaitwa SMX app, ambako huko inawezekana kukawa na mwendelezo wa episode za mbele zaidi kuliko hapa YouTube. Inaitwa Maisha Yangu Ndani ya Kaburi. Hii ni sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix. Niliyakodoa macho kodo kwa mshangao nikiwa namtazama Dickson mara baada ya masikio yangu kulipokea swali hilo kutoka mdomoni mwake. Dickson, nilizungumza vile huku nikiwa naunyanyua mkono wangu na kumgusa. Niache, alizungumza vile Dickson akiwa anaonyesha uoga fulani hivi huku akiwa anaukopesha mwili wake nisiweze kugusa kabisa. Kadri nilivyokuwa nazidi kumsogelea ndivyo alivyokuwa anazidi kunikimbia na kusababisha tuzungushane ndani ya chumba kile. Hatimaye Dickson alifanikiwa kuzikamata nguo zake. Hakutaka hata kunisubiria kwa sekunde moja, akauelekea mlango na kisha kufungua kwa nguvu na huku nguo zile akiwa amezishikilia mkononi tu. Alitoka mle chumbani mwake wakati mwili wake ulikuwa ni mtupu kabisa, wakati nguo zile alikuwa ameshikilia mkononi tu. Nilizipokea kelele huku akiwa anakimbia mara baada ya kufanikiwa kutoka chumbani mle. Nilishindwa kabisa kutoka kwa haraka kumfuata kwa sababu mimi pia bado nilikuwa sijarudisha mavazi katika mwili wangu. Jamani, nina nini kwani mimi? Nilibaki tu nikiwa najiuliza maswali huku nikiwa najikagua kagua mwenyewe. Niliondoa lile shuka katika mwili wangu na kuziendea nguo zangu ambazo zilikuwa juu ya kiti ambacho kilikuwepo ndani ya chumba kile. Nilipima harufu ya jasho la mwili wangu kwa kunusa kwa paa zangu. Mara baada ya kutohisi harufu ya kukera, nikalichukua kufuli langu kutokea kwenye nguo zile tayari kwa kulirejesha katika mwili wangu. Sijui atakuwa ameona kitu gani. Nilikuwa naendelea tu kujiuliza maswali na huko nilikuwa nanyanyua miguu yangu kwa zamu kurejesha kufuli hilo katika mwili wangu. Hatimaye nilifanikiwa kuzirejesha nguo zote katika mwili wangu na kuelekea mlangoni. Ilikuwa ni mara baada ya kulikamata mkononi pochi langu, nikatoka ndani humo na kuzipiga hatua kuelekea nje. Nilipofika nje kule ndipo niligundua kwamba muda ulikuwa umekwenda sana. Giza ndilo lilikuwa limetawala katika eneo hilo ambalo lilikuwa karibu kabisa na hifadhi ya barabara ya Kilwa. Gari moja moja ndizo zilizokuwa zinakatiza katika barabara ile. Nitapata gari kweli hapa? Nilikuwa najiuliza vile huko nilikuwa naendeleza tu hatua zangu za haraka haraka. Mwili ulikuwa mwepesi kweli kweli kuielekea barabara ile tayari kwa kuvuka ng'ambo ya pili kwa lengo la kusubiria usafiri. Nilifanikiwa kuvuka na kufika kituoni. Nilisimama pale kituoni huko nikiwa nasubiria gari tu. Bodaboda mmoja kati ya bodaboda wengi waliopo karibu na kituo kile cha daladala aliwasha taa kubwa ya bodaboda yake na huku alikuwa ananipigia honi hata bila ya kusubiria jibu kutoka kwangu. Nilishuhudia akiwa anawasha injini ya bodaboda ile na muda mchache baadaye alikuwa karibu yangu tayari. Dada, vipi, unaelekea wapi Kisemvule? Aliuliza pale huku akiwa amesimamisha bodaboda yake karibu kabisa na pale ambapo nilikuwepo. Hapana, naelekea kwa Juma mzee. Du, ni mkuranga hiyo dadangu. Sasa saa hizi utapata gari kweli dadangu? Kwani saa ngapi sasa hivi? Ni saa 7 kasoro hii. Alizungumzia pale huku akiwa anaitazama saa yake ambayo alikuwa ameipachika kwenye mkono wake. Saa 7? Niliuliza pale kwa mshangao kweli kweli, huku msisimko ulioambatana na vipele vya baridi ukinipita katika mwili wangu tu. Muda umekwenda kweli bwana. Nitapata usafiri kweli? Sidhani kabisa kama utapata usafiri. Na kwa bodaboda je, unaweza kunipeleka kwa kiasi gani? Kwa wewe dadangu, kiubinadamu tu nitakufanyia 7,000. Kakangu, naomba nipunguzie kidogo bwana. Mbali kule dadangu, maana Vikindu yote tunapita wima tu, Kisemvule wima tu. Kwa hivyo nimekufanyia fair sana hiyo. Basi naomba nifanyie 5,000 kakangu, nipeleke. Dadangu, na uwabendi kabisa hapo. Ongeza kidogo basi sister, nikupeleke chapu. Nisaidie kaka yangu, nina shida alafu sina pesa. Ni kweli, lakini kwa upande wangu pia utaniua. Kumbuka kwamba nina familia ambayo nahitaji kuilisha kupitia kazi hii hii.
Na kutoka hapa mpaka huko ambako nakutaja wewe mafuta tu sio chini ya shilingi 6,000. Haoni sasa itakuwa ni balaa hiyo. Naomba nisaidie kaka yangu, sina kitu kabisa. Ah, dada yangu. Okay, sawa, kwa kuwa ni mwanamke basi naweza kupata cha zaidi ya hiyo pesa, si ndio eh? Alizungumza pale huku akiwa anaacha kicheko. Ushindwe wewe. Haya, panda twende basi. Asante. Nilizungumza pale huku nikiwa na wai nyuma ya bodaboda ile na kisha kuipanda. Si unayo change kamili lakini? Ndiyo. Haya, shikilia vizuri tuanze safari sasa. Aliondoa bodaboda ile kwa mwendo wa kasi kweli kweli na kuingiza barabara ya lami. Kwani kaka huwa unapafahamu kabisa kwa mzee Mkalia Mboga? Nilimtupia swali hilo wakati pikipiki ilikuwa katika mwendo kweli kweli. Unasema? Aliuliza vile huku akiwa anapindisha shingo yake kukwepa upepo ambao ulikuwa unavuma kutokana na kasi ya bodaboda ile. Unapafahamu kwa mzee Mkalia Mboga? Mkalia Mboga yule mganga yule? Eh, huyo huyo. Napafahamu endo unapoenda au? Ndio kaka yangu. Nilizungumzia vile huko niko natega sikio langu kwa makini kweli kweli kumsikiliza kutokana na mvumio wa upepo masikioni mwangu. Ni pale pale kwa yule mzee au? Ndio, ndio. Nilizungumza pale huko akiwa naendeleza tu makini kumsikiliza mara baada ya neno hilo ambalo alikuwa amezungumza kutopenya sawa sawa katika masikio yangu. Akarudia tena kuuliza, basi utaniongezea hilo boko dadangu kusudi nikuaishe chapo. 1,000? Ndio. Haya sawa. Do, afadhali. Safari ilikuwa inaendelea tu. Mara baada ya mwendo mrefu sana ulioambatana na baridi kali iliyokuwa inapiga katika mwili wangu, tulifanikiwa kufika. Ilikuwa ni nje ya kijumba kidogo kulipokuwa na kundi la watu wakiwa wameketi kwenye mikeka na wengine kulala kabisa. Japo ilikuwa ni usiku, lakini kundi hilo la watu lilikuwa likiendeleza tu stori kama vile kulikuwa ni mchana kabisa. Mara baada ya kufika tu pale, watu wote waliarusha macho yao kutuelekezea sisi ambapo tulikuwa tumesimama. Nilibaki tu nimedua wakati nikiwa natoa pesa ndani ya pochi tayari kwa kumpatia yule bodaboda. Wewe, wale tena wanafanya kitu gani? Niliuliza vile kwa dereva bodaboda kwa sauti ya chini huku nilikuwa naendelea tu kushangaa. Kama ulichokifuata wewe basi nao pia wamekifuata hicho hicho. Ina maana kwamba wao wote wanasubiri kumuona babu Mkalia Mboga tu. Inawezekana ikawa hivyo, siwezi jua. Mzee ni kiboko sana huyu. Yaani watu kutoka vijiji mbalimbali, Mkuranga huko na hata nje kabisa Mkuranga, wote wanamiminika hapa kuja kutibiwa kwake. Na nasikia kitu kizuri kutoka kwake ni kwamba hana gharama kubwa wala nini. We, ndo hivyo dada. Nikachukua pesa na kisha kumpatia bodaboda yule na kisha akaipokea. Nikashuka kutokea kwenye bodaboda yake na kisha kusimama ardhini nikiwa bado tusielewe nianzie wapi. Dereva bodaboda aligeuza bodaboda yake na kisha huyo alivuta mafuta na kuishia zake tu. Nilibaki tu nimeganda nikiwatazama watu wale. Ndipo nilitambua kwamba katika watu wale kulikuwa na kina mama pamoja na wadada ambao hawa walikuwa wamejitenga kabisa kivyao kutoka kwenye kundi la watu wengine ambao pia walikuwepo wanaume. Nikazipiga hatua kuwaelekea wanawake wale ambao wenyewe bado walikuwa wanaendelea tu kunitazama, wakati wanaume walikuwa wameshakata tamaa kabisa na macho yao kuendelea kunitazama. Sikujali, japo nilikuwa nikitembea kwa mwendo wa aibu ile ya kutazamwa, nilijikaza vile vile. Niliwafikia na kuketi pembeni wadada wale ambao kiumri sikuwa nimepishana nao sana. Mambo safi mzima, nashukuru Mungu. Nilizungumza vile kisha nikabaki kimya. Mara nikasikia wakizungumza kwa sauti za chini kama vile kuna kitu walikuwa wanajadili kutokea kwangu hivi. Wakati bado nilikuwa najiuliza ndani ya moyo wangu ni kipi walichokuwa wanakijadili, ndipo mmoja akaniongelesha pale pale. Eti dada, umeshaonana tayari na mganga? Niligeuza shingo kumtazama na huko nikiwa natingisha kichwa kumjibu kwamba bado nilikuwa sijaonana naye. Hapana, bado. Nenda mle, maana tuliokuwa hapa wote tumeshasikiliza, tunasubiri dawa tu. He, kumbe. Wote walijibu vile kwa pamoja sambamba na yule ambaye alikuwa amenipatia maelekezo. Kwa hivyo hapa naingia kwenye kile kijumba tu. Niliuliza vile huko nilikuwa naonyesha kwa kidole tayari kwa kukielekea kijumba kile. Ni mle mle tu, utakutana na babu mle mle. Ah, nilizungumza vile tu huko nilikuwa najinyanyua na sasa kuelekea kule kwenye kijumba. Asante sana. Haya, usijali. Nilizianza hatua kukielekea kijumba kile. Mara baada ya hatua mbili nikawa nimeshafika tayari. Nilisimama mlangoni kabla ya kuamua kuzama ndani mara baada ya kubisha hodi. Ndani humo nilikutana na babu Mkalia Mboga akiwa ameketi kwa kukunja miguu yake kama wanavyofanya watu wanaofanya ibada. Mbele yake kulikuwa na ungo uliokuwa na matakataka kibao. Upande wake wa kushoto kwa mbele aliketi binti mmoja ambaye huyu kimonekano mimi nilikuwa nimemzidi umri kabisa.
Aliketisha makalio yake sakafuni na huku mgongo wake alikuwa akauegemeza kwenye ukuta wa chumba kile. Binti alikuwa amevaa gauni ambalo alikuwa amefunga kanga kwa juu yake. Babu mkalia mboga yeye alikuwa amevaa kaniki kwa kuifungia rubega hivi. Wote walikuwa wanaangaza macho yao kunitazama mimi mara baada ya ujio wangu mle ndani. Nilisita na kutaka kugeuza mara baada ya kuona kwamba babu mle ndani alikuwa na mtu. Awe njoo tu, babu alizungumza pale mara baada ya kutambua uamuzi wangu ule wa kutaka kugeuza. Nikaziendeleza hatua kuwaelekea. Niliwafikia pale walipo. Keti hapa. Nikajiporomosha chini na kuketi sakafuni mara baada ya kauli ile kutoka katika kinywa cha babu mkalia mboga. Sasa joka, wewe chukua hii. Mkalia mboga alizungumza vile akiwa anamkabidhi kikaratasi yule binti ndani mle. Binti alipokea. Babu aliendelea tu kuzungumza huku bado kile kikaratasi kilikuwa hakijaachia mkononi mwake hata mara baada ya binti kukikamatia tayari. Hiyo utaiweka kwenye asali. Si unajua asali eh? Ndiyo babu. Ehe, basi utaweka hiyo dawa kwenye asali, lakini iwe asali ya nyuki wadogo wadogo. We ukienda kununua tu sana sana uende kwenye maduka ya madawa asili utaipata hiyo asali. Ushanipata hapo eh? Ehe, sasa ukifika pale uambie tu kwamba naomba asali ya nyuki wadogo wadogo. Akanyamaza kidogo akiwa anamtazama usoni binti yule ambaye alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa ameelewa. Ukishaipata hiyo asali sasa tia hii dawa vidole viwili tu. Yaani unachota kwa vidole viwili. Alizungumza vile huku akiwa anaonyesha kidole gumba na kidole cha shahada ambavyo alikuwa amevibana kwa pamoja. Alafu kisha chota unatumbukiza mara ya kwanza, kisha unatumbukiza mara ya pili, na usizidishe. Maana ukizidisha itakuwa ni kero. Yaani raha zitapitiliza mpaka itaboa sasa. Ehe, sasa ukishamaliza utakuwa unaitumia hiyo asali kupaka kwa bibi huko dakika 10 kabla ya kukutana na huyo bwana. Majibu utakayoyapata basi utakuja kuniambia. Ni kama chumvi tu, yani inaanza kufanya kazi hapo hapo. Japo nilikutia kati mazungumzo hayo yaliyokuwa yanaelekea kupewa dawa, lakini kwa mbali nilikuwa nimeshaanza kuelewa dawa hiyo ilikuwa ni ya kazi gani. Ilikuwa ni masuala ya kumteka mwanaume. Wanawake sisi bwana, yani badala ya kuhangaika kutoa mapenzi ya kweli kwa mwanaume wako, wewe unahangaika tu kwa waganga na kuanza kupewa madawa ya kuweka mavitu ukeni. Jamani, ngoja nipambane na hali yangu kwanza. Niliendelea tu kuwasikiliza wakati wakipeana maelekezo hayo, ambapo kauli ya binti ilinitambulisha kwamba kumbe hata huyo mwanaume mwenyewe alikuwa ni mwanaume wa mtu. Kwa hivyo atanipenda na kumwacha kabisa mke wake aliyemuoa au weka fanya dawa kama nilivyokuelekeza, na kisha wewe ndiye utakayenipatia majibu na sio mimi tena ambaye nitakupatia majibu. Nilimwona binti huyo akiwa na tabasamu mara baada ya kuambiwa vile na mzee mkalia mboga. Haya basi unaweza kwenda, babu alizungumza vile huku akiwa anampungia pungia usinga binti yule. Binti akajinyanyua na kujisawazisha vyema kwa kuifungua kanga yake na kisha kuifunga tena, na kisha alizipiga hatua kuondoka. Ukimya ulitawala kidogo mara baada ya yule binti kuondoka kwa kuniacha mimi na mkalia mboga tukiwa bado tumle ndani. Binti karibu. Asante. Shida ni nini? Nilianza kwa kujikolesha kidogo kabla ya kumjibu swali lake babu. Babu, kama unanikumbuka tulikutana jana kwenye boti kisha kwenye gari ambapo ulinitambua kwamba nilikuwa na matatizo. Akanikodolea macho kunitazama kwa muda kabla ya kuanza kuzungumza. Ni jana au leo? Na kumbe ilikuwa ni leo eh? Ndio, ni leo asubuhi. Aliniuliza vile huku akiwa anabadilisha hata staili yake ya kukaa. Okay. Umekuja na nani? Peke yangu tu babu. Nilizungumza vile huku nikiwa namtazama kwa wasiwasi kweli kweli. Aliachia kicheko dhaifu kabla ya kukamata usinga wake na kisha kuutumbukiza ndani ya chungu kilichokuwa na unga mweupe. Alianza kuumicha micha hewani usinga ule mara baada ya kuondoa ndani ya chungu kile. Karibu sana binti. Karibu sana. Karibu sana mama. Hapa ndio kwa mkalia mboga original kabisa. Unaweza kumsikia mkalia mboga sehemu nyingine yoyote ile, hasa hasa ukanda huu wa pwani. Lakini mimi ndio mkalia mboga mwenyewe haswa. Alizungumza vile huku akiwa anaangua kicheko ambacho awali kilikuwa ni kicheko kidogo tu, lakini kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele ndivyo kicheko nacho kilikuwa kinazidi kuwa kikubwa. Rehema, aliniita vile mzee. Abe, nilistuka sana na kusababisha mapigo ya moyo wangu kwenda kasi. Ilikuwa ni mara baada ya masikio yangu kuipokea sauti yake ikiliita jina langu, lakini nilipokumbuka kwamba tayari jina langu nilikuwa nimeshamtajia, ile hofu yangu ilianza kunipungua kidogo kidogo. Kuna kazi nzito sana inabidi tuiende ili kusudi kukufanya wewe uwe huru, Alizungumza pale babu huku ni wazi kabisa alionekana kwamba hakuwa amemaliza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Niliganda kwa umakini tu kuendelea kumsikiliza. Umeona huko nje ambako umetokea huko eh? Nilitikisa kichwa kukubali kwamba nilikuwa nimeona. Basi umati wote wa watu uliopo huko nje unasubiri tiba yangu tu, na kuonesha ni kwa namna gani nilivyokuwa ni muhimu sana kwa watu. Alinyamaza kidogo na kugandisha uso wake kunitazama kwa muda mrefu kabla baadaye hajaamua kuendelea kuzungumza tu. Niseme tu kwamba kazi yako mimi sitoiweza kabisa. Niligandisha macho yangu kumtazama huku maswali kama kivipi, wakati mwenyewe ndiye aliyeniambia kwamba anaweza kunitibu tatizo langu yalikuwa yanapita ndani ya kichwa changu na kuzunguka kwa kasi huku yakisaidiwa na mapigo ya moyo wangu ambayo yalikuwa yanadunda kwa kasi kweli kweli. Bado sikupata majibu kabisa zaidi ya kuendelea tu kumtazama babu huyo, na huku nilikuwa natetemeka kwa uoga wa kuhofia hatima mbaya ya maisha yangu. Unaweza kuwaza ni kwa sababu gani nimesema hivyo? Niliganda tu kwa muda nikiwa najitafakarisha kabla ya kutikisa kichwa kukataa kwamba nilikuwa sielewi ni kwa nini alikuwa amezungumza vile. Akatabasamu mzee mkalia mboga. Kipindi ulivyopiga simu nilikuambia kitu gani? Mara baada ya kufikiria kwa muda kidogo nikajibu. Ulisema kwamba nisije na mtu yoyote ule. Nilijibu vile huku nikiwa namtazama babu kwa wasiwasi kweli kweli. Unakikumbuka ulichokifanya mpaka kimepelekea hapa ufike usiku? Nilimtumbulia macho na huko nilikuwa najiwazia kimoyoni isije kuwa nililala na mzimu. Yaani kama leo hii tu hata sijaanza tiba umeingia kwenye kamtego kadogo namna hiyo. Je, utaweza kweli kuhimili tabu na masharti ya tiba nitakayokupatia? Alizungumza vile babu huku akiwa ananitazama usoni kwa sura iliyoonyesha usiriazi kweli kweli. Machozi yakaanza kunitoka, hisia za kwamba sipo tena katika dunia ile ambayo wengi huisifia na kusema kwamba imejaa starehe ambazo upande wa Muumba wetu anaziita ni starehe za muda mfupi zenye kudanganya. Hisia za kifo ndizo zilizokuwa zinanikabili, nilikuwa nahisi pumzi kuwa nzito ndani ya tundu za pua zangu. Nikajinyanyua kutoka pale chini ambapo nilikuwa nimeketi na kupiga magoti kumwelekea yule babu. Babu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mimi babu yangu. Naomba unisaidie niondoke kwenye kifungo hiki ambacho kinanikabili. Nilizungumza pale huko nikiwa nazitoa kwikwi za kilio kilichobeba machozi mazito juu ya uso wangu. Babu akanitazama kwa uso wake uliokunjamana kwa jazba na kisha akanizungumzisha kwa ukali zaidi. Nimesema kwamba siwezi. Toka na uende nje. Nilimtazama babu yule kabla kuamua kujiinua upesi chini pale. Nikaanza kuzipiga hatua kuelekea mlango na huko nikiwa nageuka geuka nyuma, pengine angenionea huruma. Lakini wapi, ndio kwanza alikuwa ameninyoshia mkono wake ambao ulikuwa ameshikilia usinga na ukuso wake alikuwa ameukunja barabara. Niliziongoza hatua mpaka mlangoni pale na kutoka huko moyo wangu ulikuwa unavuja damu. Wazo lililokuwa kichwani mwangu muda ule ilikuwa ni kwenda kufanya jambo lolote ambalo litapelekea kifo changu ama kupotea kabisa juu ya uso wa dunia kwa namna yoyote ile. Nilifanikiwa kufika nje na kisha kuifuata njia niliyokuwa nimejia mahali pale. Watu wale pale nje walikuwa wakinitazama tu. Sikuwajali zaidi ya kuendelea tu kuliwaza lile ambalo lilikuwepo ndani ya moyo wangu. Nilizipiga hatua kuendelea kuondoka polepole katika eneo hilo. Uchungu bado ulikuwa unazidi kuniandama tu na kusababisha donge la uchungu kujaa kwenye koo langu. Nilishindwa tena hata kuendelea na safari ile. Hatua chache mara baada ya kuwapita watu wale pale nje, niliketi kwa kuikunja miguu yangu na kichwa changu nilikilaza juu ya magoti yangu. Nilikuwa naendelea kulia mdogo mdogo tu, na hata mbu waliokuwa wanaushambulia mwili wangu sikuwa na wajali tena, na hata muda usingizi ulipokuja kunishika sikuwa nimejua. Nilikuja kustuliwa tu na mkono uliokuwa unaugusa mgongo wangu. Nikakiinua kichwa changu kutokea pale kwenye magoti ambapo nilikuwa nimekinamisha. Hapo ndipo nilipogundua kwamba kumbe kulikuwa kumesha kucha tayari. Niliangaza mbele macho yangu yaliyojaa usingizi. Ndipo nilikutana na miguu iliyokuwa imekomaa ambayo chini haikuwa na viatu kabisa. Niliupandisha uso juu kumtazama mtu huyo. Alikuwa ni babu mkalia mboga. Shikamoo. Nilijikuta niko namtupia salamu hiyo iliyojaa hofu na huko nilikuwa najinyanyua ardhini hapo tayari kwa kuondoka. Marhaba, aliitikia vile huku akiwa ananizuia kwa kunishika bega wakati nikiwa nimeshaanza kuzipiga hatua kuondoka mahali pale. Niligeuka na kisha kumtazama babu kwa hofu kweli kweli. Unaenda wapi sasa? Naomba nisamehe babu, ni usingizi tu ndio ulinikamata, wala sikuwa na nia mbaya ya kuipinga amri yako. Mbona unajieleza sana binti? Alizungumza pale babu mkalia mboga na huku alikuwa analijenga tabasamu pana usoni mwake. Twende ndani. Sikuamini kabisa kile ambacho alikuwa amezungumza.
Nilibaki tu nikiwa namtazama kwa sura iliyobeba mshangao. Twende ndani, alizungumza vile tena huku akiwa ananionyesha kwa mkono upande wa kijumba chake. Machozi ya furaha nikayashtukia yakibubujika kutokea kwenye macho yangu. Yalitengeneza vifereji katika mashavu yangu na kushuka chini. Nikaanza kuzipiga hatua kumfuata babu aliyokuwa amezianza za kwake. Nilifanikiwa kuwapita wale watu nje, lakini safari hii walipungua kutokana na kwamba wengi walikuwa wameshaondoka, na katika waliobaki wengi wao walikuwa ni wanawake na mabinti. Wakina baba walibaki wachache tu. Basi nikaziendeleza hatua zangu nikiwa nyuma tu ya babu mkalia mboga, tukazama ndani ya kile kijumba. Kaa hapo, alizungumza vile akiwa ananionyesha pa kuketi, huku yeye alikuwa anazipiga hatua kuelekea pale ambapo alikuwa ameketi mara ya kwanza. Niliketi naye akaketi pia. Akaachia mboli kadhaa kutokea tumboni mwake kabla ya kutulia na kuyagandisha macho yake kwangu tu. Rehema, aliniita vile babu. Abe, niliitika vile huko nikiwa namtazama usoni kwa wasiwasi kweli kweli. Mimi niko tayari kukusaidia. Je, wewe uko tayari kunisaidia pia? Niliatoa macho kumtazama huko nikiwa naendelea tu kuitafakari kauli ile. Kichwani fikra za kwamba inawezekana babu huyo ananitaka kingono zikaanza kujengeka. Niliendelea tu kuwaza fikra hizo huku nikiwa nachambua kwamba itakuwaje endapo nitakataa na itakuwaje endapo nitakubali. Mwishowe upande wa kukubali ukawa umekula maksi nyingi zaidi. Ndipo nikatikisa kichwa huku nikiwa nafuatisha na neno kwamba niko tayari. Babu aliachia kicheko hafifu kabla ya kugeuza uso wake pembeni kwenye ubavu wake wa kulia kulipokuwa na makorokocho kibao. Yalikuwa ni makorokoro yaliyokuwa yanatisha na kuchafua roho hivi. Akaichukua karatasi iliyokuwa na rangi nyeupe ambayo ilikuwa inaonekana imevubaa kwa uchafu wa kushikwa shikwa mara kwa mara. Akanisogezea karatasi ile na kunipatia huku ikifuatiwa na amri. Shika hii. Nilipokea karatasi ile na kuanza kuishangaa shangaa tu. Haikuwa imeandikwa popote pale. Unayakumbuka majina yako yote matatu? Ndiyo. Haya, yanuiza juu ya karatasi hiyo na kisha kwanza unamfahamu Dickson? Dickson? Ndiyo. Ndiyo namfahamu. Ndio aliyokutana naye kimwili muda mchache kabla ya kuja huku, si ndio? Nilitikisa kichwa kukubali bila kuzungumza, na huku mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanadunda mfululizo kweli kweli. Babu alitikisa kichwa akiwa anaonyesha kwamba hakuwa anakubaliana na mimi. Nilimtazama kwa kumkazia macho nikiwa nahitaji maana ya yeye kutikisa kichwa chake. Alizishusha pumzi kwa nguvu na kisha kutulia kwa dakika kadhaa akiwa ananitazama usoni tu. Hapana, hukukutana kabisa na Dickson ile jana. Mara ya mwisho kukutana naye, alizungumza pale huku akiwa na sita kidogo kabla ya kuendelea kuzungumza. Unaikumbuka siku ambayo ulimwambia Dickson kwamba akutambulishe kwao? Nilitikisa kichwa kuitikia mara baada ya kuifikiria hiyo siku na kuikumbuka vizuri kabisa. Lilibaki swali tu kichwani mwangu kwamba ni nani aliyemwambia wakati siku hiyo tulikuwa watu wawili tu. Yaani tulikuwa mimi pamoja na Dickson peke yake, na ilikuwa ni muda mchache mara baada ya kumaliza kupasha miili yetu. Umeikumbuka hiyo siku eh? Ndiyo. Alifanya hivyo kama ambavyo ulimwomba kwamba akutambulishe kwao? Hapana. Alifanyaje? Aliniambia kwamba nisiwe na haraka kwa sababu ameandaa kitu muhimu kwa ajili yangu. Babu aliacha kicheko mara baada ya maneno hayo. Na mara baada ya hapo mliweza kuonana tena? Mara baada ya kufikiria kwa muda swali hilo nikajibu, ndio, tulionana tena kama mara mbili hivi kabla ya kuachana kwetu. Na mara hizo zote mbili mlikutana kimwili? Hapana, tulikutana kimwili mara moja. Labda unahisi ni kwa sababu gani iliyopelekea kuachana na huyu bwana? Hapana, mimi sifahamu kabisa babu. Nachojua ni kwamba ilikuwa ni ghafla tu akaniacha. Babu aliacha kicheko kabla ya kuchombeza hivi. Unanichekesha sana binti. Akatulia kwa muda huku akiwa anaangaza angaza pembeni yake kama vile kuna kitu alikuwa anatafuta hivi, lakini sikumuona akiwa anachukua chochote. Akanigeukia na kisha kunitazama. Uliwahi kufahamu kwamba Dickson ana mke wake? Mungurumo wa ghafla mithili ya tumbo la kuharisha nikausikia ukiwa unapita ndani ya tumbo langu. Niligandisha mawazo yangu na kukumbuka kitu fulani, ndipo kumbukumbu fulani zikarejea ndani ya kichwa changu. Nimekusimamisha hapa nikueleze kistaarabu tu binti kwamba uache kutembea na mume wangu. Mume wako? Mume wako nani huyo? Nilizungumza pale huko nikiwa namtazama mdada huyo ambaye mavazi yake na umri wake havikuwa vinaendana kabisa. Alikuwa ni kijana, lakini alikuwa anaonekana kama alikuwa ni mzee kutokana na mavazi ambayo alikuwa amevaa. Mume wangu Dickson, na tena nampenda sana.
Na kuomba tu kiustaarabu kwamba uachane naye. Dickson? Dickson gani huyo? Dickson ambaye namjua mimi bado hajaoa. Nafikiri kabisa kuoa kwa sasa. Na hata kama atafikiria kuoa basi atanioa mimi na sio wewe. Mimi sijaja kishari hapa dada. Kama nilivyokueleza mwanzo kwamba nimekuja kistaarabu tu, basi naomba tuishie kistaarabu pia. Nadhani ujumbe wangu umeshaupata, naomba uniachie mume wangu. Nilikatisha kumbukumbu ile na wakati ule ule nikairuhusu kumbukumbu nyingine kupenya katika kichwa changu. Dickson, umeoa? Ati? Haujanisikia nilichokuuliza ama? Sijakuelewa unamaanisha kitu gani? Alizungumza vile kwa akiwa anajinyanyua kutoka kitandani ambapo alikuwa amejilaza chali akiwa na bukta laini, huko juu alikuwa tumbo wazi tu, na muda ulikuwa ni saa 3 za usiku. Narudia tena kukuuliza Dickson, wewe umeoa? Akaliachia tabasamu na huku alikuwa ananisogeza ubavuni mwake. Rehema mrembo wangu, kwani kuna mtu mwingine tena wa kumuoa katika dunia hii? Nilishawahi kabisa kukuambia kwamba muda bado wa kuoa, na hata kama muda huo ukifika siwezi kumuoa mtu mwingine zaidi ya wewe Rehema tu. Sasa wasiwasi wako uko wapi? Umeshaanza vigenge vyako huko eh? Hapana Dickson. Nilizungumza pale huko, ile jaziba yangu ilikuwa inaanza kushuka taratibu. Nilijigandua ubavuni mwake na kuugandisha uso wangu kumtazama usoni mwake. Ni kweli kabisa Dickson, kama ambavyo unasema haujaoa? Ya, mama yangu mzazi tena mimi sijaoa. Alizungumza vile huku akiwa anapitisha kidole chake cha shahada cha mkono wake wa kuume chini ya kidevu chake. Nikajigandua kutoka katika mawazo hayo na kumtazama babu mkalia mboga ambaye huyu alikuwa bado tu amegandisha macho yake kunitazama muda ule wote ambao mimi nilikuwa nakumbuka hayo yote. Kabla kichwa changu hakijakaa sawa, nikaruhusu tena kumbukumbu nyingine zipite kichwani mwangu. Ilikuwa ni siku chache mara baada ya yule dada kuniambia kwamba niache kabisa kutembea na mume wake, na mara baada ya mimi kuzungumza na Dickson ambaye alikataa kabisa kwamba yeye hakuwa ameoa. Nilikuwa natembea njiani pamoja na shoga yangu Rosie. Tulipokelewa na sauti kutoka nyuma ya mtu akiwa anatuita tu. Tukasimama na kisha kugeuka nyuma kwa pamoja. Alikuwa ni dada yule yule ambaye alinitahadharisha kwamba niachane na Dickson wake. Ehe, Rosie, dada mwenyewe ndo huyo sasa niliyekusimulia. Nilizungumza pale kwa sauti ya chini kumnongoneza Rosie wakati dada yule akiwa anazipiga hatua kutusogelea tu. Sasa mbona mwanamke mwenyewe ni mchafu mchafu hivi? Yaani kweli kabisa kama Dickson ndio mkewe basi ana haki ya kuchepuka kabisa. Rosie naye alizungumza pale kwa sauti ya chini iliyosababisha niangue kicheko. Yule dada alitufikia pale ambapo tulikuwepo. Habari zenu? Nzuri. Samahani dada, nimekuja tena kwa mara ya pili leo. Na leo tena nimekuja kama nilivyokuja siku zile kistaarabu kabisa, na kuomba sana uniachie mume wangu Dickson. Niligeuza uso wangu kumgeukia Rosie ambaye naye pia alifanya vile na kusababisha nyuso zetu zikutane. Tukaangua vicheko huko tukiwa tunagonga mikono kwa dharau hivi. Hebu ngoja kwanza. Rosie alizungumza vile huku akiwa ananizuia mimi nisizungumze. Akaendelea kuzungumza yeye na yule dada. Nikuulize swali we dada kwanza. Kati ya mwanamke na mwanaume yupi anayemtongoza mwenzake? Mimi sina haja ya kujua hayo yote dada. Ninachokiomba mimi na huyu mwenzako tu, sijui rafiki yako, shoga yako, sijui ndugu yako, aachane kabisa na mume wangu. Ni hilo tu basi. Hayo mengine sijui mwanamke anafanya nini, mwanaume anafanya kitu gani, kwangu hayana nafasi kabisa. Hebu sikiliza we dada, na tena unisikilize kwa umakini kabisa we mwanamke, sawa? Hayo mambo ilitakiwa umwambie mume wako na sio sisi. Kama ulishindwa kumpatia vitu vitamu akaamua kuja kwa shogangu hapo, nataka kumlaumu wa nini? Hayo ni mambo ya kifamilia. Kamalizane wewe na mume wako huko huko chumbani na sio kumlaumu shogangu tu hapa. Yule dada aliacha kicheko ambacho kilikuwa kinaonyesha kwamba hakuwa amefurahia kabisa. Mara baada ya kumaliza kile kicheko aliguna kabla ya kuanza kuzungumza. Binti, nakuomba utulie. Na tena utulie kama mmoja kabisa. Alizungumza pale huku mkono wake mmoja alikuwa anaushikisha kiunoni na mwingine alikuwa anautumia kuchezesha wakati akiwa anazungumza. Usidhani kama nilivyokuja kwa ustaarabu basi kuzungumza siwezi. Naweza kuzungumza na tena naweza zaidi hata ya kuweza. Lakini nalinda heshima yenu na heshima yangu pia. Sasa naomba utulie. Sijaja kuzungumza na wewe. Nazungumza na dada hapa na tena kistaarabu kabisa, namuomba aachane na mume wangu Dickson. Nami ndipo pale pale nikadakia mazungumzo. Kama kuzungumza na mimi nilishakwambia kabisa kwamba sijamchukua mumeo Na wala simjui kabisa mume wako anafanana vipi. Lakini bado unielewi tu. Inaelekea kwamba mpaka darasani ulikuwa ni bogazi, na ndio maana hata mavazi yako ambayo unavaa hayana uhalisia kabisa na umri wako. Unaleta jeuri wewe. Sikiliza, mimi sitaki kabisa tufikishane pabaya. We nani wa kunifikisha pabaya mimi bana? Kama una nyege si utafute mwanaume akakusugue huko na sio kuja kuvamia vamia watu hapa. Rose alidakia vile akiwa anamkatiza dada huyo wakati akiwa anazungumza. Kwa hivyo binti, ndo hautaki kabisa kuachana na mume wangu, si ndio? Maana hapa ninayezungumza naye ni wewe. Huyo kashankupe hapo pembeni ni kama chura tu anaipiga kelele ndani ya maji. Wewe ndiye mhusika mkuu na nimekuja kwa ajili yako kukueleza kiustaarabu tu. Akaniuliza swali hilo huku akiwa ananitazama usoni. Shugangu Rema, achana naye bwana. Huyo ana stress za maisha tu, tuondoke zetu. Alizungumza vile Rose huku akiwa ananivuta mkono wangu tu. Yule dada aliendelea kubaki pale pale huku akiwa anatutazama kwa hasira kweli kweli. Hata mara kibao nilipokuwa nikigeuka nyuma kumtazama, bado nilikuwa namuona akiwa anaendelea tu kusimama pale pale. Niliyakatisha mawazo yangu hayo niliyokuwa nakumbuka na kisha kumtazama babu mkalia mboga ambaye bado alikuwa amegandisha macho yangu kunitazama tu muda wote wakati mimi nakumbuka hayo yote mambo ya nyuma. Babu, ina maana kwamba ni kweli kabisa Dickson alikuwa na mke? Nikamuuliza vile babu mkalia mboga, na huko moyo wangu ulikuwa unadunda kwa hofu kweli kweli. Sio alikuwa ana mke mpaka sasa hivi. Moyo wangu nikausikia ukilindima kwa nguvu kabla ya kubaki ukilindima kidogo kidogo baadaye. Ina maana kwamba Dickson alinidanganya kwamba hakuwa na mke, na ni kweli kabisa kwamba hakuwa ananipenda? Niliuliza pale huko nikiwa namtazama babu mkalia mboga kana kwamba yeye ndiye aliyekuwa mzungumzaji wa Dickson. Dickson anakupenda na mpaka sasa bado anakutafuta, anaweweseka na penzi lako, anakupenda sana Dickson. Lakini babu si ameoa? Na mbona kuna siku nilimuona kwenye gari wala hakuniongelesha kabisa? Amini kwamba Dickson bado anakuhitaji na anakutafuta mpaka leo, lakini kitu ambacho hakitambui ni kwamba anautafuta mwili ambao ulishazikwa miezi 6 iliyopita. What? Sijakuelewa vizuri babu, hapo unamaanisha kitu gani? Utaelewa tu. Alizungumza pale babu huku akiwa anageuza shingo yake kutazama ubavu wake wa kushoto, akajinyanyua na kusimama huku akiwa anazipiga hatua na kulielekea pazia lililokuwa na rangi nyekundu ambalo hili lilikuwa linaning'inia ukutani tu. Akalifikia na kisha kulifunua. Mara baada ya kulifunua pazia hilo, kulionekana kulikuwa na wazi ambao ndani yake kulikuwa kumebebwa na giza nene kiasi cha kufanya rangi nyeusi ya giza itawale. Akanigeukia babu. Rehema, akaniita. Abe, njoo. Nikajiinua kutoka pale ambapo nilikuwa nimeketi na kisha kusimama. Nilitembea hatua ndogo ndogo na kisha kumsogelea babu eneo hilo na kisha nikamfikia. Ondoa nguo zako zote, na kama kuna kitu chochote katika mwili wako ambacho sio cha asili ambacho umekivaa basi kiondoe. Niliganda tu nikiwa naitafakari amri ile. Binti, tuahirishe zoezi? Hapana babu. Nilizungumza vile kwa nilikuwa naanza kuziondoa nguo zangu katika mwili wangu. Nina shughuli chungu mzima za kufanya hapa. Nimeacha wateja wengi ambao shida zao zinaweza kuwa ndogo kushinda hata yako, alafu naleta mambo yako hapa. Inabidi kila ninachokuamuru ukifuatishe bila hata kujiuliza mara mbili mbili. Sawa? Naomba nisamee babu. Haya, ingia humo. Aliamuru vile, na muda ule nilikuwa nimeshabaki kama nilivyozaliwa. Bangili, heleni pamoja na shanga moja ambayo nilikuwa nimevaa kiunoni mwangu, vyote nilikuwa nimeviacha pale pale sakafuni. Nikaanza kuzipiga hatua nikiwa nampita babu ambaye alikuwa ameshikilia pazia lile mlangoni na kupenya katika lile giza. Lakini ghafla nikastukia nikiwa nimegonga. Nilipotazama vizuri niligundua kwamba kulikuwa na ukuta. Niligeuka kumtazama babu kwa mshangao kweli kweli. Bado kuna kitu kimoja ambacho hujakiondoa katika mwili wako. Nikaanza kujikagua tena, bado sikuona kitu chochote ambacho hakikuwa kigeni katika mwili wangu. Hizo nywele ni zako? Hapo ndipo nilikumbuka kwamba kumbe kipindi najiandaa nilikuwa nimevaa wigi kichwani mwangu, ndipo nikalitoa wigi lile. Haya, sasa ingia. Niligeuka na kisha kulifuata lile giza, nikajikuta nikiwa napenya pasipo shida ya aina yoyote ile. Makubwa, nilijisemea vile huko nikiwa nageuka nyuma, ambapo niliona lile pazia lililokuwa limeshikiliwa na babu lilikuwa linaachiwa. Giza ndilo lililokuwa limeyapamba macho yangu kiasi cha kutotoa nafasi ya kuona hata punje ya mwanga. Mapigo ya moyo wangu yakaanza kupishana yenyewe kwa wenyewe na kuanza fujo ndani ya chumba hicho. Kilikuwa kimya kabisa, hata sisimizi akipita ni lazima nisikie hatua zake.
Sikujua kabisa ni kwa nini nilikuwa nimeletwa ndani ya chumba kile na tena bila mwenyeji wangu, kwa sababu yeye alikuwa amebaki nje na wala hakukuwa na maagizo yoyote ambayo nilikuwa nimepewa. Nilibaki nimeganda tu nikiwa nasikilizia tu hatima yangu, wakati mapigo ya moyo wangu yalikuwa naenda kasi kweli kweli na kuzalisha kelele katika masikio yangu. Mara nikasikia sauti. Rehema. Ilikuwa ni sauti nzito iliyokuwa na mwangu iliyokuwa imeita jina langu. Niligeuka kuanza kumtafuta tafuta mmiliki wa sauti ile, alikuwa maeneo gani? Sikuambua chochote zaidi ya giza tu ambalo bado lilikuwa limetawala katika macho yangu. Hautaweza kuniona. Upo ndani ya chumba cha siri, chumba kitakatifu, chumba ambacho hutakiwi kabisa kuingia na kitu chochote kisichokuwa cha siri. Niliweka umakini kusikiliza sauti ile ambayo ilikuwa inazungumza kwa mwangu hivi. Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuuliza swali lolote ambalo unahisi linautatiza moyo wako ili kusudi upatiwe majibu. Karibu sana. Bado nilikuwa katika wasiwasi mkubwa sana ambao ulifanya nishindwa kabisa kufanya lolote. Jasho lilikuwa limeupamba mwili wangu ambao bado ulikuwa unatikiswa kutokana na mapigo ya moyo wangu ambayo yalikuwa yanadunda kwa kasi kweli kweli. Una dakika chache sana za kufanya hivyo, sauti ile ikasisitiza vile. Ndipo nilipoamua kufungua kinywa changu na kuanza kuzungumza, huko bado nilikuwa naendelea kutetemeka tu. Nahitaji kufahamu ni kwa nini napitia haya yote yanayonikuta hivi sasa. Nilizungumza vile kwa sauti ya juu iliyokuwa inatoka kwa hofu kweli kweli. Japo nilikuwa nimenyamaza, lakini bado nilikuwa naendelea kuisikia sauti yangu ikijirudia rudia tu. Ilijirudia rudia kama mara 7 kabla ya baadaye kuamua kukata kabisa. Wakati nilikuwa nimeendelea tu kuyakodoa macho yangu kushangaa ndani ya chumba kile kisichoweza macho yangu kuona mwanga wowote, kuna mkono ulitoa begani mwangu na kunibinya kwa nguvu hivi. Niligeuka kwa nguvu na huko nilikuwa natoa pumzi zangu kwa nguvu mithili ya mtu aliyetoka kukimbia mbio ndefu. Sikumuona mtu yoyote kutokana na giza la awali kuendelea kushika hatamu, lakini hali ya hewa ya eneo lile iliweza kunijulisha kabisa kwamba sasa kulikuwa na kiumbe kingine ndani mle. Nilibaki tu nimeganda, kifua changu kikipanda juu na kushuka chini kwa uoga kweli kweli. Rehema, sauti kutokea mbele yangu iliita. Safari hii haikuwa ni sauti iliyokuwa na mwangwi, lakini ilikuwa ni sauti ya mwanamke ambaye kiumri alikuwa mbali sana. Abe, abe, abe bibi, niliitikia vile tu huku nikiwa na bashiri jinsia ya muhitaji huyo. Unamfahamu Elizabeth Machota? Nilitikisa kichwa kukataa kwamba sikuwa namjua, lakini mara baada ya kutambua kwamba kumbe kulikuwa na giza na pengine bibi huyo asingeweza kabisa kuniona jinsi nilivyokuwa nakataa kwa kichwa, nikaamua kujibu sasa kwa mdomo. Hapana, simjui. Jasho wakati ule lilikuwa limeulowanisha mwili wangu wote chapa chapa kiasi cha kutoiacha sehemu iliyokavu kabisa. Yaani utazani kama nilikuwa nimelowanishwa na mvua hivi. Elizabeth Mchota ni mjukuu wa Bikitasa. Nilijaribu kulifikiria tena jina hilo kama nitalikumbuka, lakini bado sikuweza kabisa kulikumbuka. Bado sikuwa na kumbukumbu nzuri kama maishani mwangu nimeshawahi kukutana na watu wenye majina kama hayo mawili, Bikitasa na Elizabeth Machota. Bado sikukumbuka kabisa kama nimeshawahi kuwajua. Simjui pia, nilijibu vile huku nikiwa nasikilizia tu. Dickson unamfahamu? Dickson? Ndiyo namfahamu. Umeshawahi kufahamu kwamba alikuwa na mke? Hapana. Haukuwahi hata kusikia kwamba huyu mtu alikuwa na mke? Nini? Nilimsikia tu binti moja aliyenifuata na kunieleza, lakini nilipomuuliza Dickson mwenyewe alikataa kata kata kwamba hakuwa na mke. Hicho ndicho chanzo cha mateso yote ambayo unapitia kwa sasa. Chanzo? Kivipi? Huyo Elizabeth Mchota ndiye mke halali kabisa wa ndoa wa Bwana Ntuzabe. Ntuzabe? Ntuzabe ndio nani? Dickson Malewa Ntuzabe. Nilishusha pumzi kwa nguvu mara baada ya maelezo hayo. Yote ambayo unaona yanatokea na kuendelea katika maisha yako ni kwa sababu moja tu na sio nyingine. Alisita na kuacha kuzungumza. Nilibaki kimya tu nikiwa namsikilizia pamoja na kugandisha masikio yangu kusikiliza, lakini sikuambua chochote zaidi. Kulikuwa na ukimya tu ambao uliendelea kutawala katika eneo hilo. Ilibidi sasa mimi ndo nizungumze kupima uwepo wa bibi huyo. Nilipilo kaburi lako. Kaburi langu? Kivipi tena? Kwa sasa wewe sio Rehema yule ambaye umezaliwa huko kijijini kwenu na kuja Dar es Salaam kutafuta elimu. Kwa Sasa wewe ni mfu ambaye uko hai. Mfu niliye hai? Msisimko wa mwili mzima ukanipita mithili ya mtu ambaye alikuwa amemwagiwa na maji ya baridi, na hiyo ilisababisha muda ule ule lile jasho lililokuwa limeutapaka mwili wangu usiokuwa na nguo yoyote kukauka pale pale. Kivipi? Niliongeza kuuliza swali jingine mara baada ya lile swali la awali kuachwa pending, yani halikujibiwa hivi. Miezi 6 nyuma malipo ya kutembea na mume wa mjukuu wa Biktasa ndiyo yalisababisha upatikanaji wa kaburi lako. Baba, bado sijaelewa. Kaburi langu kwa maana ya kwamba kaburi lililoandaliwa kwa ajili ya kuzikwa kwangu, ama ni kaburi ambalo umezikwa? Nilimozikwa? Kwani mimi nimekufa? Ndiyo. Maisha yako ya duniani yote yaliisha miezi 6 iliyopita. Kwa sasa unayetumikia maisha yako ndani ya kaburi. Nilibaki tu nikiwa natetemeka huko nikiwa na utafakari huo ufu ambao nilikuwa nimeambiwa. Sikupata jibu lolote zaidi ya swali kabla ya swali. Yani kulikuwa na maswali tu. Ndipo ilinibidi sasa niulize huko tayari ile hali ya kujiamini kibinadamu ilianza kunipotea zaidi. Inawezekanaje sasa hii? Geuka nyuma yako, utafahamu yote. Niligeuka nyuma taratibu taratibu huko nikiwa natetemeka na hatimaye niligeuka kabisa. Niliganda nikiwa naendelea tu kutazama nyuma huko ambako nilikuwa nimeelekezwa. Sikukutana na badiliko lolote ambalo lilikuwa limejitokeza. Kulikuwa na giza lile lile tu la awali ambalo nilikuwa nimelikuta ndani humo. Moyo wangu bado ulikuwa unaendelea tu kudunda. Nilikuwa naendelea tu kusubiri kwa hicho ambacho nilichoambiwa nigeuke kukiona kilikuwa ni kitu gani. Taratibu sasa mwanga ukaanza kujitokeza. Haukuwa ni mwanga wa asili, lakini ulikuwa ni mwanga unaofanana kabisa na ule mwanga ambao unatoka kwenye TV ule. Kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele, ndivyo mwanga ule ulivyokuwa unazidi kujaa, na hatimaye mwanga ule ukatengeneza umbo la pembe nne ambalo hili lilikuwa linafanana kabisa na mraba. Mara ndani ya umbo hilo la pembe nne kulitokea mabinti wawili wakiwa watupu kabisa kitandani, na huku sauti za mahaba zilikuwa zinasikika vinywani mwao wakiwa wanatoa sauti hizo. Ilikuwa ni mara baada ya mabinti hao kuonekana kwamba walikuwa wanachezea na kimahaba. Niliyatoa macho kuyaelekeza ndani ya umbo hilo kuwatazama mabinti wale. Sikuyaamini kabisa macho yangu mara baada ya kukutana na sura yangu pamoja na sura ya Rosie kutokea kwa mabinti wale. Niliangaza pembeni yangu pamoja na nyuma yangu kutafuta kama kuna yeyote yule mwingine anaona tukio hilo ambalo lilikuwa ni la kweli kabisa. Yaani tulikuwa tumeshawahi kufanya michezo kama ile, na nilikumbuka vyema siku ile ilikuwa ni siku gani. Ilikuwa ni usiku wa Ijumaa moja, siku chache tu kabla ya safari ya kuelekea Kuruti kwa ajili ya mafunzo ya vitendo. Huko nyuma ambako nilikuwa nimegeuka, sikuweza kabisa kuona chochote kwa sababu lile giza la awali bado lilikuwa linaendelea tu kutawala mahali pale. Niliyarudisha macho yangu kutazama kwenye ile umbo mraba ambalo lilikuwa linafanana kabisa kama TV. Niliendelea kuyakodoa macho kwenye picha mnato ile ambayo ilikuwa inaendelea tu. Sasa mawazo pamoja na fikra zangu zote zikahamia ndani ya TV ile na kujiona kama ndiye mimi niliyokuwa naishi. Yani nimerudishwa miezi hiyo 6 iliyopita aliyesema bibi yule, ili hali mimi nilikuwa naona kama ilikuwa ni juzi tu. Ray, unaniua, unaniua, unanimaliza mimi jamani. Ai, hapa sitamani tena mwanaume Rema, sitamani tena mwanaume Rema wangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Rosie alikuwa anatoa ukelele ule wakati niko naendelea kukisiriba kinyama chake ambacho kipo katikati ya mapaja yake tu. Lakini inabidi tujifunze kuuacha huu mchezo, tuifanye hii siku ya leo iwe ni kama mara ya mwisho kuucheza huu mchezo. Sawa Rosie, nilizungumza vile huko niko na daka kikode chake kwa mdomo wangu na kuanza kummungunya. Kelele ndizo zilizokuwa zimefuata pale. Bado akili yangu ilikuwa inalikumbuka vyema kabisa tukio hilo ambalo wakati huo tulikuwa tunafanya hatukujua kabisa kama kuna kiumbe mwingine mbali na sisi angeweza kuona, ama kweli dunia haina siri kabisa. Wakati ule ule TV ile ikahamisha tukio hilo na kutua ndani ya chumba kimoja walipokuwa watu wawili. Wote walikuwa na jinsia ya kike, mmoja alikuwa ni mtu mzima na mwingine alikuwa ni binti. Nilimtazama kwa makini sana binti ule, ndipo nilipopata kutambua kwamba alikuwa ni yule dada ambaye aliwahi kunifuata mara mbili. Alikuwa ananiita kaniacha kutembea na mume wake ambaye ni Dickson. Yule bibi naye sura yake haikuwa ngeni kabisa machoni mwangu, lakini kadri nilivyokuwa nazidi kuivuta taswira yake bado sikuweza kabisa kuikumbuka niliwahi kuiona wapi. Niliongeza umakini kutazama kinachoendelea ndani ya TV ile.
Japokuwa mwanga kutokea ndani humo ulikuwa ukiyatesa macho yangu kiasi cha kutoa machozi, lakini bado nilikuwa natazama tu ndani ya TV, ila yule binti alikuwa analia na yule bibi alikuwa anahangaika kumbembeleza tu. Usilie Elizabeth wangu, usilie mjukuu wangu, ili hali bibi yako bado niko hai. Sawa chimamie. Bibi alikuwa anazungumza vile huku akiwa anampiga piga mgongoni binti ule kutoka kitandani ambapo alikuwa ameketi. Bibi, inaniuma sana. Si unajua jinsi gani nampenda sana Dickson kuliko mwanaume mwingine yoyote yule. Nafahamu mjukuu wangu, nafahamu kabisa kwamba unampenda. Unajua nilikupatia jina la Elizabeth ikiwa ni urithi wa jina langu mimi, lakini nakushangaa huendani kabisa na jina hilo. Kwa nini unasema hivyo bibi? Nilikwambia kwamba ingia kwenye chama lakini ukanigomea. Si unaona sasa unavyotaabika? Na kuhakikisha kwamba kama ukiniahidi kukubali kuingia kwenye chama, basi mapenzi kwako hayatakuwa na shida kabisa, na huyo binti tutampatia stahiki yake, na huyo Dickson wako naye pia tutamtuliza tu. Aligandisha macho yake binti yule akiwa anamtazama bibi usoni. Ukimya ulitawala tu, wawili wale wakiwa wanaangaliana tu. Ni kweli kabisa bibi? Binti aliuliza vile huku akiwa anamtazama bibi yake akiwa anaonyesha alikuwa anahitaji kile ambacho alikuwa amekiulizia. Bila shaka mjukuu wangu, alizungumza vile bibi huku akiwa anajenga tabasamu pana sana usoni mwake. Lakini bibi, mimi naogopa. Unaogopa nini tena? Naogopa kuwa mchawi bibi. Unaogopa nini sasa mjukuu wangu? Bibi bwana, mimi naogopa uchawi. Mgonjwa kweli wewe. Kwani mimi mpaka umri wangu niliofikia kuna baya lolote lililowahi kunitokea ama kuumia? Sasa kwa taarifa yako ni kwamba huu uchawi nimeupokea kutoka kwa marehemu bibi yangu mimi, na tangu nikiwa na miaka 5 nimekuwa ni mchawi mpaka leo. Hata dalili za kumzaa mama yako nilikuwa bado kabisa, na hakuna baya lolote lililowahi kunifikia zaidi ya kuimarika na kuogopeka kila kukisha tu. Kwa hivyo bibi, ili kusudi niingie huko natakiwa niwe na nini? Yaani kuna kiingilio chochote kile? Bibi aliachia tabasamu kabla ya kuifunua midomo yake tayari kwa kuzungumza. Hakuna kiingilio chochote kile zaidi ya utayari wako tu, na ninakuhakikishia kwamba utaishi maisha ya kimalikia katika falme za kichawi. Hiyo yote ni kwa sababu ya mimi ni mkongwe na wengi sana wananikubali mimi, na mimi ndio mshauri wa kilinge chote. Binti aliachia tabasamu mara baada ya kusikia vile. Umekubali sasa eh? Akatikisa kichwa kukubali, huku lile tabasamu lilikuwa linaendelea tu kuchanua katika midomo yake. Bibi akaziachia pumzi ndefu akiwa anautazamisha uso wake pembeni kabla ya kurudisha tena kwa mjukuu wake. Sasa kazi yako ya kwanza kabisa ambayo nakupatia itakuwa ni kwa huyo mwanamke ambaye anatembea na mume huyo, alizungumza vile bibi, na kisha alinyamaza kidogo kuyaruhusu mafunda ya mate kupenya katika koo lake. Akaendelea kuzungumza tu bibi yule. Nataka muda huu kaniletee nguo yake ya ndani aliyotoka kuivaa mara baada ya kuivaa siku ya leo. Elizabeth alimtazama bibi huyo akiwa anaonyesha kwamba hakuwa ameelewa kabisa. Ikabidi amuulize swali. Chupi aliyoivua mara baada ya kuivaa siku ya leo? Ndiyo. Nitaijuaje sasa bibi? Utaijua tu na kuagiza mahali ambapo yuko huyo binti sasa hivi. Ukifika huko utaikuta hiyo chupi yake, ichukue na kisha uniletee. Elizabeth alibaki kimya tu akiwa amedua. Nadhani alikuwa anafikiria ni namna gani ataipata hiyo chupi. Hakujua kabisa kwamba bibi yake alikuwa na nguvu nyingi kushinda hata mawazo yake ambayo alikuwa anayawaza muda ule. Mida ile ile pia ndani ya kitu kile ambacho kilikuwa na mfano kama wa TV kulihamishwa kutokea kwa bibi pamoja na mjukuu wake na kuonyeshwa ndani ya chumba kingine ambacho hiki tulikuwepo mimi pamoja na Rose tunapeana utamu tu. Safari tulikuwa tunaonyeshwa tukiwa tumekutanishana vikojoleo vyetu kwa staili ya mikasi hivi, wakati tukiwa tunaendelea na tendo hilo haramu ambalo kwa wakati ule uharamu wake ulifunikwa na raha ambazo tulikuwa tunapeana. Katika moja kati ya pembe ya ukuta ndani ya chumba kile alitoka Elizabeth. Alikuwa ni mtupu kabisa na huku sura pamoja na muonekano wake vilikuwa ni vya kuogofya kweli kweli. Alisimama akiwa anatukodolea macho akiwa anashangaa tu kitendo kile ambacho tulikuwa tunakifanya. Alikuwa anashangaa tu kana kwamba kitendo kile cha uchawi ambacho yeye alikuwa anakifanya kilikuwa ni kisafi zaidi. Alituzunguka zunguka mara kadhaa huku akiwa anasimama na kuonekana kama alikuwa anatafuta kitu hivi. Wenyewe hata hatukuwa na habari kabisa. Ndio kwanza tulikuwa tunaendelea tu kuchocheana moto huku fujo za hapa na pale zilikuwa zinaendelea tu kutawala chumbani mle. Binti aliendelea kutafuta tafuta na huku alikuwa anainama kutazama uvunguni. Alikuwa anaendelea tu na tukio hilo hilo la kutafuta tafuta hadi pale aliponyanyuka akiwa ameshikilia chupi mbili mkononi mwake.
Aliachia tabasamu kabla ya kupiga hatua kusogelea kwenye pembe ya ukuta ambapo alikuwa ametokea pale. Alisimama pale kwa dakika chache na baadaye akatoweka. Hapo ndipo nilianza kukumbuka siku hiyo ambayo mara baada ya kumaliza tendo hilo, mimi pamoja na Rosie hatukuzikuta kabisa nguo zetu za ndani almaarufu kama chupi. Tulihangaika kweli kweli kuzitafuta bila mafanikio. Siku hiyo tulivaa nguo zetu bila nguo za ndani mara baada ya chupi zetu kupotea kimaajabu. Hatukuwa tumewaza kabisa kama kuna mtu alikuwa amekuja kuzichukua, na ndio hapa nilikuwa nimepata majibu ya kwa nini siku ile tulipoteza chupi zile bila sisi kujua. Nilibaki kinywa wazi tu. Yule binti mara baada ya kuzichukua aliondoka nazo moja kwa moja na kurejea kule ambapo alikuwa amemwacha bibi yake. Bibi yake alimpokea kwa furaha sana na kuzichukua zile chupi kutoka mkononi mwake na kisha kuanza kuzichunguza chunguza hivi. Umezichukua chupi mbili? Aliuliza vile bibi, na huku alikuwa anamtazama Elizabeth sambamba na kuzitazama zile chupi mbili. Ndio, nimeshindwa kabisa kuitambua ipi ni ipi. Nimeamua nizichukue tu zote mbili. Okay, sawa. Lakini haina shida, tutazitumia zote mbili tu, alizungumza pale bibi, na huku akiwa anazipeleka zile kufuli moja baada nyingine puani kwake na kuanza kuvuta hewa kwa ndani hivi. Ehe, hii hapa ndio yenyewe hii, alizungumza pale bibi, na huku alikuwa anaitazama kufuli moja ambayo hii alikuwa ameitoa puani mwake mara baada ya kupata kile ambacho alikuwa anakusudia. Umejuaje kama hii ndio yenyewe bibi? Nipo kwenye tasnia hii kwa muda mrefu sana mjukuu wangu. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho naweza kushindwa chini ya jua. Labda ni kifo tu pamoja na uzee, alizungumza pale bibi huku akiwa anashia tabasamu. Elizabeth alibaki tu ameduaa akiwa anamshangaa bibi yake ambaye awali hajawahi kabisa kwamba alikuwa na uwezo mkubwa kama ule. Umeshangaa eh? Uchawi ni mzuri sana bwana. Sasa naomba unifuate tukatengeneze kitu mahususi kabisa kwa ajili ya mke mwenzio, alizungumza pale bibi, na huku alikuwa anazipiga hatua kuelekea mlango wa kutokea ndani ya chumba kile. Lakini bibi, mimi bado sijavaa nguo, nitawezaje kutoka nje? Wewe nifuate mimi tu, alizungumza pale bibi, na tayari alikuwa ameshaufikia mlango. Aliufungua akatoka ndani humo na kupitia mlangoni pale. Elizabeth naye aliufikia mlango na kisha kutoka akiwa vile vile mtupu kabisa bila kipande cha nguo yoyote ile. Nilikuwa naendelea tu kuwafuatilia, na safari hiyo walikuwa naonyeshwa kwamba walikuwa nje ya nyumba hiyo ambayo kulikuwa na bonde lililokuwa limejaa takataka kibao, na hakika lilikuwa ni bonde ambalo lilikuwa linatoa harufu mbaya, maana japokuwa lilikuwa ni usiku, lakini nzi walikuwepo wakizongazonga katika eneo lile. Eliza, bibi aliita vile huku akiwa anageuza uso wake nyuma alipokuwa mjukuu wake Elizabeth. Abe, mbona unajitengatenga vipi? Hebu pita mbele huku. Unajua wewe ndiye mwenye shughuli yako eh? Eliza akajisogeza mbele na kuwa karibu kabisa na bibi yake. Hii chupi moja ni ya Rosie na hii chupi nyingine ni ya Rehema hii. Hawa ni marafiki wakubwa sana hawa. Wamefikia hata hatua ya kuaminiana kwa jambo lolote lile. Na siku si nyingi wamepanga kwenda huko kisiwani Kuruti kwa lengo la kufanya mafunzo yao kwa vitendo. Bibi alitulia kidogo akiwa anaruhusu mate kupenya ndani ya koo lake. Mara baada ya kuyaruhusu mafunda hayo ya mate, akaendelea tu kuzungumza. Mabinti hawa wanapendana sana kiasi cha kufikia hatua ya kutamaniana hadi kingono. Na ndio wale ambao umewakuta kule chumbani wakifanya uchafu ambao kizazi cha Sodoma na Gomora kiliangamizwa kabisa. Sawa, tuachane na hayo. Ninachotaka nikwambie hapa ni kwamba tuitumie nafasi ya hawa marafiki kuweza kumpata mwizi wa penzi lako kiwepesi kabisa, kiasi cha kushindwa kabisa kushtukia ni kipi kinachoendelea katika maisha yake. Ningependa kumpa adhabu ya kumuingiza mwezini mwezi mzima, lakini naona kama sio adhabu stahiki kabisa. Ninachokiona na kukipendekeza hapa ni kumpatia adhabu ya kifo. Kifo? Sasa kisha kufa ndio atakuwa amepata kweli adhabu bibi? Ataumia kweli kama mimi ambavyo nimeumia kuona mume wangu anachukuliwa? Mimi bibi napenda teseke akiwa hai. Ikiwezekana kabisa aoze kiungo chake cha siri ama kisiwepo kabisa. Bibi aliacha tabasamu mara baada ya kuzungumza vile. Nilishtuka na kujikuta niko natetemeka mara baada ya masikio yangu kupokea maelezo hayo. Hisia za kwamba kiungo hicho ambacho alikuwa anazungumzia hakikuwa katika mwili wangu zilianza kunijia. Ilikuwa ni kama maneno hayo yaliyokuwa yanazungumzwa yalikuwa yanafanyika wakati ule, na kumbe haikuwa ni vile. Ilikuwa imefanyika miezi mingi tu iliyopita. Nikainamisha uso wangu chini na kutazama chini kabla ya kuamua kuutulisha mkono wangu wa kuume na kujikagua. Nikazitoa pumzi nje kwa nguvu mara baada ya kukutana na kiungo hicho kikiwa salama kabisa. Nikaunyanyua uso wangu na kutazamisha mbele ndani ya TV ile ambayo sikuwa najua kabisa kama ilikuwa inatumia umeme wa REA Ama ilikuwa inatumia umeme wa sola ama TANESCO. Nilikutana na Bibi Kitasa akiwa anamkabidhi kufuli moja kati ya zile mbili ambazo alikuwa ameshikilia mjukuu wake tu. Eliza alipokea huku akiwa anasubiri maelezo ya ziada. Hiyo hapo sasa ni chupi ya rafiki yake ambaye anaitwa Rose. Alizungumza vile bibi na huku alikuwa na sita kidogo wakati akiyapitisha macho yake kumkagua kagua Elizabeth usoni. Mbona unashika kwa kinyaa vipi? Mjukuu wangu, kazi hii haina kinyaa hata mara moja. Kuna stage ukifikia ili uimarike lazima uyalambe makalio ya mkurungwa wakati akiwa na kinyesi cha uharo. Utaweza kweli wewe? Na ili uwe ngangali utakiwe kabisa kuonyesha ishara yoyote ya kutapika. Sasa we chupi tu hiyo unapata kinyaa? Acha basi mambo yako hayo ama tuache. Hapana bibi, aliitikia vile Elizabeth huku akiwa anatikisa kichwa tu. Haya, ishikilia vizuri. Eliza alifanya kama ambavyo alikuwa ameamrishwa. Ukimya wa muda mchache ukapita wakati bibi akiwa ameganda tu akimtazama Eliza ambaye huyo alikuwa akiondosha hali ya kichefuchefu na kuikamatia ile kufuli ya Rose barabara kabisa. Sasa bibi akaendelea mazungumzo yake akiwa na nyamaza kidogo kumpatia nafasi ya Eliza kumsikiliza kwa umakini. Eliza akanyanyua uso wake na kumtazama bibi. Bibi akaendelea tu kuzungumza. Kuna mchezo nataka ni ucheze kupitia wewe. Nataka kukufanya uonekane kwamba ni Rose katika macho ya Rehema. Umenielewa? Hapana bibi, bado sijakuelewa. Utanielewa tu. Vaa hiyo chupi kwanza. Chupi hii hapa? Bibi alitikisa kichwa chake kuitikia kwamba ndio avae ile chupi ya Rose. Lakini bibi, mbona kuna maradhi? Nitamwamini vipi mtumiaji wa hii chupi? Nimekwambia kwamba vaa. Bibi, utake kuvaa si ndio? Kazi yako tuiache. Hapana bibi. Haya basi vaa hiyo chupi. Eliza alianza kuipeleka chupi ile mguuni mwake na kuunyanyua mmoja kabla ya mwingine. Alikuwa anavaa kiunyonge sana kama vile alikuwa apende kabisa kuvaa chupi ile. Alifanikiwa kutinga kufuli hilo katika mwili wake. Bibi aliacha tabasamu mara baada ya Elizabeth kuvaa chupi ile. Hapo sasa tunaelekea kufanikisha zoezi letu. Hiyo nguo sasa usiivue mpaka nitakapokuambia, na wala usivalishe nguo nyingine juu yake mpaka nitakapokuambia. Baki na nguo hiyo hiyo mpaka pale tutakapomfikisha mke mwenzio Kuruti. Kuruti? Kwa nini Kuruti bibi? Ndio makao makuu ya kikundi chetu huko, na ndio lipo gereza letu la kutesa wasiokuwa na adabu kama huyu aliyekuchukulia mume wako. Eliza akapindisha kichwa chake na kisha kuanza kujikagua. Sasa bibi, nitauzaje kubaki hivi bila nguo yoyote ile? Shida iko wapi sasa mjukuu wangu? Mbona hao wazungu mnawasujudia wanavaa mavazi kama hayo hayo? Lakini bibi, nitawezaje kutembea hivi? Nikikutana na mzee Machota je? Hakuna yoyote ambaye ataweza kuliona vazi hilo. Mimi peke yangu pamoja na we mwenyewe ndio tutakaoweza kuliona vazi hilo. Hata huyo ambaye utakayemwendea kipindi nitakapokupatia idhini hiyo mara baada ya siku kadhaa kuweka mambo yetu vyema, hataweza kabisa kukuona, na ambaye zaidi atakuona kwa sura pamoja na umbo la huyo ambaye umevaa chupi yake huyo. Eliza aliishia tu kuyatoa macho yake pima kwa mshangao, na sio Eliza peke yake ambaye alikuwa amepata mshangao ule, hata mimi pia ambaye nilikuwa nashuhudia hayo yote ndani ya TV ile niliishia kushangaa tu na kutamani kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeendelea. Mara ghafla TV ile ikaziba. Giza nene lile la awali ndilo lililokuwa limetawala ndani ya chumba kile. Hofu ile ambayo ilikuwa imeshaanza kupoa ikaanza kunitawala upya. Nikawa natapatapa tu kutafuta namna gani naweza kutoka mle ndani. Hebu tulia. Sauti ilipaza vile katika masikio yangu na kisha nikatulia. Endelea kutazama kinachoendelea. Mara baada ya kauli ile tu mwanga ukaanza kurejea kutoka nyuma yangu taratibu taratibu. Nilipogeuka kwa nguvu ndipo nilipotambua kwamba ile TV ilikuwa inaendeleza tu kuonyesha zile habari zake. Zilikuwa ni kelele za watu ambao walikuwa wanazungumza kutokea ndani ya TV ile. Nilipotazama kwa makini ndipo nilipogundua kwamba zilikuwa ni kelele za wanafunzi ndani ya chuo ambacho nilikuwa nasoma. Niliyatoa macho pima mara baada ya kukutana na wanafunzi wawili kati ya wanafunzi hao ambao walikuwa wanazungumza pamoja na huku walikuwa wanazipiga hatua kuelekea upande wa majengo ya uongozi. Niliyatoa macho hayo kwa mshangao mara baada ya kugundua kwamba wanafunzi hao ambao nilikuwa nawaona nilikuwa ni mimi pamoja na Rose. Niliweka umakini sana kuwatazama kwa umakini ndani ya TV ile. Hicho kilikuwa kikiendelea ndani ya TV ile wala hakikuwa kigeni katika mboni za macho yangu. Ilikuwa ndo ile siku ambayo mimi pamoja na Rose tulikuwa tunaelekea katika ofisi ya dini kuchukua fomu za field. Yani yale maongezi ambayo tulikuwa tunazungumza siku ile Ndio maongezi hayo hayo ambayo nilikuwa nayapokea kwa muda ule yalikuwa yanahusiana na sehemu ambayo tunaenda kufanyia field. Yaani wewe Rehema, nakwambia kwamba utaenjoy sana ukifika nyumbani. Kuna samaki, kuna maembe, kuna mapapai, kuna machungwa, kuna mananasi, kuna mafenesi, yani kuna vitu kibao. Alafu kizuri zaidi tutaenda ndani ya wakati sahihi kabisa. Yalikuwa na maneno ambayo yalikuwa yanatoka kinywani mwa Rose akiwa anazungumza kwa mbwembwe kweli kweli, na wakati ule tulikuwa tunaziendeleza hatua kuelekea ofisini huko. Niliyakumbuka vizuri kabisa maneno hayo na kubaki nikiwa naendelea kutazama tu. Yani kama ni movie basi hayo yalikuwa ni marudio. Tulifanikiwa kufika katika ofisi za dini na tulikubaliana Rose yeye ndio aingie mle ndani kwa sababu ndiye aliyekuwa akiifahamu ile shule ambayo tulikuwa tunaenda kufanyia field. Kwa hivyo mimi nilibaki tu pale nje na yeye akazama ndani. Niliendelea tu kukaza macho yangu kwa umakini kweli kweli kubaini kilichotokea siku ile ambayo ndio ilikuwa ni mwanzo wa maisha yangu yasiyoeleweka kabisa. Wakati ndani ya TV ile nilishuhudia nikiwa nimeketi pale nje mara baada ya kutafuta sehemu ya kukaa, nikamshuhudia yule binti ambaye alikuwa anaitwa Eliza akiwa anatokea katika ofisi ya dini na kusimama kando yangu. Hakuwa na vazi lolote zaidi tu ya kuvaa ile chupi ya Rose ambayo alikuwa amevalishwa na bibi yake. Mkononi alikuwa ameshikilia karatasi nyeupe hivi. Nilizidisha umakini kutazama tukio hilo kwa umakini zaidi, maana kule kiuhalisia mimi nilijua aliyekuwa ametoka alikuwa ni Rose, na huku kwenye TV naona kwamba kumbe aliyekuwa ametoka alikuwa ni yule Elizabeth. Rehema ambaye ni mimi yule ambaye niko ndani ya TV. Nikanyanyuka kichwa nilikuwa natazamisha pembeni ambapo alikuwa amesimama yule binti tu. Yani mara hii tumesharudi jamani. Rehema yule wa kwenye TV alizungumza vile kumwelekezea Eliza aliyekuwa anamtazama tu. Nimerudi. Na umefanikiwa? Rehema kauliza vile huku akiwa anajinua pale chini alipokuwa ameketi. We usiniambie. Kwa hivyo mambo yote ni kurutie? Ndiyo maana yake. Rehema kwenye TV alifurahia sana na kurukaruka kabla ya kumkumbatia Eliza ambaye alikuwa anamuona kwamba alikuwa ni Rosie, na kumbe hakuwa Rosie, huyu alikuwa ni Eliza. Mungu wangu, hivi ninaota ama? Nilikuwa najisemea vile nilikuwa naendelea tu kutazama tukio lile. Bado Eliza alikuwa anaonekana kwa muonekano wake ule ule akiwa ndani ya chupi ile ya Rosie ambayo alikuwa ameivaa. Lakini cha ajabu ni kwamba mimi wa kule ndani ya TV nilikuwa namuona Eliza akiwa anafanana kabisa na Rosie. Kivipi sasa? Ama kweli uchawi upo? Niliendelea tu kutazama kwa umakini kwenye TV ile. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5, na kukumbusha kwamba Rehema bado yupo kwenye chumba cha giza na anatazama tu kwenye TV matukio ya nyuma yaliyowahi kutokea, na sasa ndo anagundua kwamba ni wapi Rosie wa kweli aliachwa na akachukuliwa na Rosie wa bandia, na hayo yote yanatokea kwa sababu gani? Yote ameshajua. Je, suluhisho litakuwa namna gani? Ataambiwa akaombe msamaha? Na je, ni kweli huyo babu mkalia mboga anataka kumsaidia Rehema ama naye pia ana mambo yake? Tukutane katika sehemu ijayo, sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix.